Daktari, tumezungumzia aina yenyewe ya ugonjwa, lakini pia stage ambazo mtu anapitia. Tukaangazie sasa sababu ambazo zinapelekea mtu kupata tatizo hili. Sababu ya thyroid storms, daktari, ni zipi?
Sababu ya kwanza ya kimsingi
Ndio.
ni upungufu wa iodine ama kupungua kwa madini ya iodine. Watu ambao wanaishi kwenye mikoa ambayo ni ya milima wapo kwenye hatari zaidi ya kupata hii shida. Kwa sababu ile iodine, madini ya iodine yanasafishwa na maji yanayotoka milimani. Sasa kwa sababu chakula kinalimwa milimani, kama Morogoro wanalima milimani.
Ndio. Milimani ndio.
Umeona? Kwa hiyo chakula kinachotolewa kule kinakuwa tayari kina upungufu wa iodine ama hakina. Kwa hiyo kama mtu anakwenda kula chakula kile atakuwa automatically ana upungufu wa iodine ama anachukua iodine kama vile chakula kinakuwa mithili hakina iodine.
Ndio.
Hii sasa itasababisha mwili wake kuanza kuzalisha hizi homoni nyingi zaidi. Ili jambo likichukua muda mrefu sana atakuja kudondokea kwenye thyroid storm kama halijawa corrected.
Sawa sawa.
Sababu ya pili ni kufanyiwa upasuaji wa kuondoa hii tezi bila kucontrol kiwango cha homoni zilizozalishwa na hii tezi. Yaani kwenye miongoni mwa matibabu ambayo tuko nayo kwenye huku kwetu huku hospitali, kama mtu tunamwangalia anaweza akaanza na dawa, tunampa dawa hizi carbimazole na nini anatumia, lakini kama imekuwa ni ya kupita kiasi tunaona option iliyopo hapa inabidi tukate hii tezi tuiondoe, tuanze kumpa zile homoni kwa njia ya vidonge. Tunafanya. Sasa wakati wa kufanya huwa tuna precaution moja, lazima tu control kiwango hicho cha nini, cha hizo homoni. Tu control vizuri kiwango cha homoni ili homoni zisije zikamwagika kama juisi kwenye mwili zikammaliza huyu. Sasa ikitokea mgonjwa akafanyiwa upasuaji bila kucontrol, wakati zilikuwa zishazalishwa nyingi, zinamwagika mle. Zikimwagika basi kinachotokea atapata hiyo thyroid storm.
Tunaweza tukasema mfano wa hiyo tezi ni kama vile inavyoonekana.
Yeah. Ni kama ambavyo inaonekana hapo.
Inavyoonekana ndio.
Kwa hiyo ikitokea tukaenda kumkata pale mgonjwa, tukikata bila kucontrol kiwango cha hormone, basi kinachotokea ni kwamba zile hormone zilizokuwa zimezalishwa nyingi hatujazishusha kwanza kwa dawa, basi zitamwagika ndani ya mwili, zitakuwa kama sumu.
Ndio.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.